Jina langu naitwa Fred Atupele Mwakibete, mbunge, naibu waziri Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Leo ni siku muhimu kwa nchi yetu ya Tanzania ambapo kupitia chuo chetu cha Maritime Institute Dar es Salaam DMI wameandaa kongamano muhimu la uchumi wa bluu. Kama tunavyofahamu kwamba uchumi wa bluu ndiko tunakoelekea na ndiko ambako sera na mipango na ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, imeainishwa. Na niwapongeze sana waandaaji, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna kipekee ambapo katika bajeti kupitia wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi ametilia mkazo sana swala zima la kuweka ama kutenga fedha katika ununuzi wa meli. Tunapozungumza uchumi wa bluu ni vitu vingi viko ndani yake, ikiwa ni pamoja na vyombo vya usafiri majini, baharini na maziwa mkuu na kwenye mito, kwa maana ya meli pamoja na maboti. Lakini tunazungumzia pia swala zima la ulinzi, tunazungumzia pia swala zima la bidhaa zinazotokana na huo uchumi wa bluu. Na kwa msingi huo sasa tumejipanga kama serikali. Kwanza kuna meli ambazo tayari hivi sasa ninavyosema zinaendelea kujengwa ama kutengenezwa, ikiwemo meli ya Mwanza hapa kazi tu yenye thamani ya zaidi ya bilioni 98, na tunategemea itakamilika mwishoni mwa mwaka huu. Itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani za mizigo 400. Na meli hii itakuwa inazunguka nchi za Afrika Mashariki, ikianzia Tanzania, itakwenda Uganda, itakwenda Kenya, lakini itakuwa inakwenda mpaka Kagera kwa maana ya kuanzia Mwanza. Lakini pia kwenye mwaka wa fedha ujao utakaoanza tarehe 1 mwezi wa 7 tumetenga pia fedha za ununuzi wa meli katika ziwa Tanganyika. Mtakumbuka meli zilizopo ziwa Tanganyika ni za miaka tangu enzi za ukoloni, zingine tangu miaka 1950, zingine zina miaka zaidi ya 100. Kwa ziwa Tanganyika halina meli ambayo ingeongeza thamani ya uchumi wa bluu katika ziwa Tanganyika. Sasa kwenye wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi pia tumetenga fedha hizo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa meli mpya. Ukija ziwa Nyasa kuna meli tatu, meli mbili za mizigo na meli moja ya mizigo na abiria. Meli moja ya mizigo na abiria ilipata shida, lakini utakumbuka Mheshimiwa Waziri alinituma kule, nimeenda mara mbili na kutoa maelekezo na maagizo kwamba itengenezwe haraka iwezekanavyo, maana inaokoa usafirishaji, lakini tu si usafirishaji kama huduma kwa mikoa ya Mbeya, Njombe mpaka Songea kwa maana Ruvuma, lakini ndio inasafirisha makaa ya mawe kule kwa sasa. Kwa hiyo tunategemea ifikapo mwezi wa 7 hii ya abiria na mizigo itakuwa imekishakamilika.
Mimi nafikiri kwamba Tanzania niko tayari sasa kuanza. Yani tena Tanzania bara ni leo nimefurahi sana kusikia kama ya siku ya kwanza kutoa yani mkutano kama hii ni muhimu sana kwa sababu Tanzania ina coastline kubwa sana ambayo wanaweza kutunza na kutumia kuanzisha yani uchumi bluu hapa Tanzania.
Lakini la pili, pale umezungumza juu ya Seychelles kuweza kusaidia Tanzania kwenye uchumi wa bluu, kwa maana kwamba.
Okay. Seychelles tunaweza kusaidia kuhusu ya mambo ya policy making na tunaweza kupeleka vijana yetu kutoka Tanzania kwenda kufundishwa pale Seychelles jinsi tuna yani mipango yetu ya blue economy. Tunayo training center pale Seychelles, wanaweza kwenda wa vijana kwenda kufundishwa pale, na sisi, mimi nimeshaongea na serikali wangu ambayo iko tayari kusaidia kuhusu ya training ya vijana pale Seychelles. Ni kuhusu ya blue economy, ya policy ya blue economy, nimeshaongea na Dr. Tumaini, tutafanya kazi pamoja ambayo wa vijana wanaweza kuenda na wao wanaweza kuja kwa hapa kuangalia exchange programs ya blue economy.
Dr. Tumaini Shabani Gurumo, kaimu mkuu wa Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Leo tunafanya kongamano kubwa kabisa la kwanza la kitaifa la uchumi wa bluu. Lengo letu hasa ni kutaka kuutambulisha uchumi wa bluu, tufanye majadiliano na wajuzi katika hili eneo, wenye weledi katika hili eneo, ili liweze kutusaidia kuwapelekea Watanzania taarifa kamili, taarifa halisia ya namna gani ambavyo wanaweza wakapata faida za kiuchumi kupitia uchumi wa bluu.
Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa lililotuleta hapa.
Kama chuo ambao mnategemea kuzalisha wataalamu, mnajipangaje kwa maana ya kubadilisha baadhi ya mitaala ili muendane na kasi ya ukuaji wa uchumi wa bluu?
Kama chuo tumekuwa tukienda na kasi hiyo kwa sababu shughuli hii ya utoaji wa elimu na mafunzo ya bahari sisi ndio tumekasimiwa tangu kuanzishwa kwa chuo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya bidii kujitanua zaidi kwa maana ya kupanua wigo wa mitaala yetu ili iweze kugusa maeneo mengi zaidi ya uchumi wa bluu. Kama tunavyofahamu, uchumi wa bluu hauishii tu kwenye meli peke yake, hauishii kwenye ubaharia peke yake, unaenda mpaka katika utalii wa baharini ambao na wenyewe unatumia vyombo pia. Unaweza ukatumia maeneo mengine ambayo ni zaidi ya vyombo hivyo vya baharini, lakini tutaingia huko kote ili tuweze kugusa maeneo ya uchumi wa bluu yote kwa ukubwa wake.